Hali gani mpendwa rafiki, ninakusalimu kupitia jina la Mungu wetu aliye hai. Karibu kwa namna pekee nikukaribishe tuweze kujifunza hiki ambacho nimekuandalia siku ya leo. Nina machache tu na kikubwa zaidi tunataka kujifunza juu ya vitu muhimu vya kuzingatia kwa mtumiaji wa YouTube ambaye anategemea akaunti yake kuwa verified. Na kikubwa ambacho tunakizingatia hapa ni kufikisha subscribers 1000, na kingine kikubwa cha mwisho ni kuwa na watch time isiyopungua masaa 4000, yani masaa 4000 na zaidi. Sasa mimi leo ninachokusogezea ni namna ya kuangalia watch time. Karibu ambatane na mimi tujifunze namna ya kuangalia watch time. Nini maana watch time? Watch time ni masaa ambayo kazi zako ulizoziweka kwenye channel yako ya YouTube zimekuwa zimeshatazamwa na marafiki kupitia channel yako. Kwa hiyo kwa sababu lengo ni kufikisha masaa 4000 ili uweze kuwa verified kama kigezo mojawapo ambacho YouTube wanakihitaji, basi ungana na mimi tujifunze. Kitu kikubwa ambacho utakifanya, utatumia application moja inaitwa YouTube Studio. Ingia Play Store. Ingia Play Store, fungua Play Store. Ikishafunguka namna hii, ingia sehemu ya kusearch, andika YouTube Studio. Itafunguka namna hii na icon yake hiyo hapo. Utainstall. Mimi tayari nimesha install, kwa wewe utakachofanya ni kuinstall. Baada ya kuinstall uta open. Uta open namna hii. Ikishafunguka, kitu cha kwanza kabisa ambacho kitaonekana kinaitwa dashboard. Inafunguka namna hii, inaonyesha dashboard, jina lako, subscribers ulionao mpaka sasa hivi, kingine ni analysis yako hivyo. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kwenda kuangalia watch time. Tunaenda wapi sasa? Hapa upande wa kushoto kwenye hivi vialama vitatu hivi hapa, utabonyeza hapa, utakutana na haya maelekezo: dashboard, videos, playlist. Utashuka hapa mwisho kwenye analytics. Ukibonyeza analytics inafunguka hivyo namna fulani. Na nili ya kwanza inaonyesha real time view hapa, real time view, last published video. Sisi tunaangalia hapa watch time iko katika dakika. Kwa mfano unavyoona hapa 7408, hizi ni dakika, sio masaa, ni dakika. Na hizi dakika ni ndani ya siku 28, yani mwezi mmoja, wastani huu hapa. Sasa je, toka umefungua akaunti yako mpaka leo watch time yako ni ngapi? Basi utakachokifanya utakliki hapa. Baada ya kukliki, utakachokifanya sasa, kuna option hapa juu imeandika last 28 days. Unachokiona pale 7408 ni dakika za ndani ya mwezi mmoja, ni wastani wa dakika ndani ya mwezi mmoja kazi zako zinakuwa zinatazamwa. Je, toka umefungua kama ni mwezi mmoja, miwili, mitatu, mwaka, miaka miwili, miaka mitano, na haujui una watch time ya ngapi, je, unaangaliaje? Basi utakuja kwenye hiki kitufe kilichoonyesha mshale kwenda chini, utabonyeza. Utaona hapo sasa kuna siku 7, kama ulifungua ndani ya siku 7, ndani ya siku 28, ndani ya siku 90, ndani ya mwaka mmoja siku 365. Kama ni zaidi ya hapo, ni mwaka mmoja, miaka miwili na kuendelea, wewe utakuja kwenye kipengele hiki hapa kimeandikwa lifetime. Ukibonyeza na itafunguka, itakuonyesha idadi ya watch time yako, lakini hii inakuwa katika nini? Katika dakika. Kwa hiyo utachukua hizi dakika unazoziona kwenye simu yako sasa, utachukua, utakachokifanya utagawanya kwa 60. Tunajua lisali moja lina dakika 60. Utagawanya dakika zako, gawanya kwa 60, hapo ndipo utakuwa umegundua watch time yako ni ngapi. Kwa mfano kama hapa 132,906, utaenda kwenye calculator yako, utafungua, utaandika 132,906, utagawanya kwa 60. Hapo sasa ndo utapata masaa. Hayo ndiyo masaa ambayo kazi yako. Kwa utagundua una safari kiasi gani, umefikia wapi, je uongeze nini, hicho kitakuwa kimekusaidia. Mimi leo nimeamua nikusogezee namna rahisi zaidi. Kwa utainstall hii application inaitwa YouTube Studio, itakusaidia sana. Na kama basi haujakuwa verified, account yako haijakuwa verified, jitahidi basi kuimprove katika Kutoa kazi ili uweze kufikisha na akaunti yako itakuwa verified na utakuwa unaingia kwenye partnership na YouTube, utakuwa umeingia na utapata kila ambacho ni stahiki yako kama ambavyo wengine wamekuwa wakipata. Mimi leo nimekusogezea hicho. Video itakayofuata basi nitakuelekeza je, baada ya kutimiza hivyo vigezo viwili, yani subscribers 1000, masaa watch time masaa 4000, je, nini kinafuata baada ya hapo? Kama una swali lolote, pengine hujaelewa sehemu, usisite kuacha comment hapo chini, lakini kikubwa zaidi subscribe, maana kuna vitu vingine vizuri na vikubwa zaidi ambavyo ninaenda kukusogezea. Mungu na kubariki, uwe na wakati mwema.